Tarehe 29, 30 na 31 tunategemea kama mambo yakienda vizuri na mvua zisipokuwa kubwa, tutakuwa na nchi 12, tutafunga mitaa 12, kuwa na tamaduni za mataifa tofauti tofauti wanavyosherehekea mwisho wa mwaka kwenye nchi zao. Maana kama ni Wahindi tutaona mavazi ya Kihindi, tutaona mtaa umepambwa Kihindi, tutaona vyakula vya Kihindi, tutaona ngoma za Kihindi. Kwa hiyo tunaendelea kuongea nao, na sisi utamaduni tunataka tutengeneze baada ya miaka fulani tuwe na utamaduni ambao umezoeleka. Na mkesha wa tarehe 20 na 31 kuamkia mwaka mpya ndio utakuwa mkesha ambao kwa mara ya kwanza tutaandika historia katika nchi yetu na bara letu la Afrika. Tutakuwa na vitu vizuri sana. Yaani sitaki kuelezea sana, lakini nataka uwepo. Na uwepo wako itakuwa ni sehemu faraja pia kwamba tunasherehekea pamoja. Kama maombi tutakuwa na viongozi wa dini. Kama ni mziki watakuwepo, tutapiga miziki ya vijana na miziki ya wazee. Kama ni Swahili fashion show, mavazi yatakuwepo ya watu kuonyesha. Kwa hiyo tunataka kuwa na vitu tofauti tofauti. Lakini kuna mtaa ambao tutafunga utakuwa ni mtaa wa bia tu. Sasa ule mtaa maana yake utajibebea kadi unavyofanya nini? Na tutachanganya, tutatafuta na watu kwa ajili ya pombe zile za kwetu za asili zile. Kama Wameru wana pombe yao, kama Wachaga wana pombe yao, kama Wamasai wana pombe yao, zitakuwepo. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe. Unataka ujikumbushe kidogo miaka hiyo au umeamua kuingia kwenye. Kwa hiyo utakuwa kama na carnival au local kwa ajili ya manufacturer wote ambao tuko nao hapa Tanzania. Mtaa mwingine wa pili sasa hivi ni shauku yetu na ni ndoto yangu, nataka ifike hatua kila Mtanzania akila nyama ya kuchoma aseme hii ni ladha ya Arusha. Na juzi hapa vijana wa mkoa wetu walienda kuchoma nyama Rufiji kwa Mheshimiwa Mchengerwa. Wametoka na sifa nyingi sana. Nimepigiwa simu nyingi mno kwamba nyama iliyochomwa na vijana wa Arusha tumegundua ni nyama tofauti. Kumbe ni staili tu ya uchomaji. Na sherehe za mapinduzi ya Zanzibar tunapeleka vijana kutoka Arusha kwenda kuchoma nyama sherehe ya mapinduzi Zanzibar. Itafika kipindi kila mkoa ukitaka kuonja nyama bora wawachukue wachomaji wa nyama kutoka wapi? Hivi mna taarifa kwamba Arusha tunauza chapati mpaka Kenya? Mnajua hilo? Oh. Nyie wana Arusha jamani. Tunauza chapati, mpishi wetu wa chapati hapa Arusha, chapati zake zinasafirishwa kwenda wapi? Na sasa huyo mpishi tutamleta hapa ili tuwatangazie wana Arusha waone fahari ya kwamba style wamejaribu watu pia kupika pika kama alivyokuwa anapika yeye, lakini test yake inawafanya watu wanapiga simu, bwana nipandishie chapati, zinavuka boda. Lakini pia tumetegemea watu wa michezo ya watoto. Kwa hiyo tutakapofika wakati huo tutafunga mtaa ambao kwa zile siku tatu. Kwa hiyo watoto waje wa mkoa wa Arusha na wageni wanaokuja katika mkoa wetu, walete watoto wao waweze kufurahi, kucheza, kufahamiana. Ndio namna wanavyo build network, kwa sababu kuna jambo hapo ulifahamu kwa sababu uko peke yako, lakini ukimwambia mwenzako kumbe ni jawabu. Na watoto wetu wakikua wanafahamiana inakuwa ni faraja kubwa sana. Na mimi watoto wangu nimeshawaleta wako hapa Arusha maalum tu kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, wakutane na watoto wenzao wa Chuga, wajue na baba yao walishapata nafasi ya kufanya kazi Arusha, si ndio?